Unificha
Bwana Yesu nificha,
unificha,
adui,
adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi
Mwambie tena, Yesu nificha,
unificha, unificha, adui hatanipata.
adui,
Unificha, unificha mkononi
mkononi mwa Bwana Yesu nificha,
unificha, unificha, adui hatanipata.
adui, Unificha, Bwana Yesu,
unificha mkononi
hata leo unificha Yesu,
unificha, Unificha, adui hatanipata.
Yesu. Unificha Yesu, Unificha Yesu. Unificha Yesu, unificha Yesu, unificha Yesu,
Unificha, unificha mkononi mwake.
Tena unificha Yesu,
Unificha, unificha, adui hatanipata.
unificha Yesu,
Unificha, unificha mkononi
unificha Yesu, unificha Yesu mwake. Unaweza ukainua mikono yako juu kampigie Bwana Yesu makofi ambaye ametuficha chini ya mbawa zake. Tuko salama, tuna amani mikononi mwake. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nakupenda, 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 Yesu. Nakupenda, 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 Yesu. Nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda, Yesu.
Nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda, Yesu.
Nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda, Yesu.
Nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda, Yesu.
nakupenda, Yesu nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda, Yesu.
Yesu nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda, Yesu.
Yesu nakupenda,
Nakupenda, Nakupenda, nakupenda, Yesu.
haleluya. Imba tena nakupenda, Cha kinywa changu kitamke kwamba nakupenda, hey Yesu. Moyo wangu, nafsi yangu vikuabudu wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Uketie mahali pa juu, umezungukwa na maserafi na makerubi na wazee 24 wanainama na kuinuka, wanakuabudu wewe. Oh, nasi tunaimba, tunakuabudu wewe. Oh, na kuabudu Yesu, na kuabudu wewe.
Nakuabudu,
Oh,
nakuabudu,
na kuabudu.
nakuabudu,
Mwabudu tu Bwana, ukiweza kuinua mikono yako, inua kwa Bwana. Oh, na kuabudu wewe.
nakuabudu,
Mfalme, mfalme,
nakuabudu,
mfalme, mfalme.
nakuabudu,
Oh, na kuabudu wewe.
nakuabudu,
Yesu, Yesu.
nakuabudu,
Wewe ni kila kitu kwangu Bwana.
nakuabudu,
Oh, na kuabudu wewe.
nakuabudu,
Yesu, Yesu.
nakuabudu, nakuabudu, Yesu.
Neno lako la milele, fadhili zako za ajabu, acha nikuabudu wewe Mungu wangu, usiyeniacha kuwa mawindo ya adui. Oh, na kuinulia na mikono yangu na kuabudu wewe. Wewe ni wimbo wangu, wewe ni nguvu zangu, wewe kimbilio na nguvu, hakuna kama wewe. Tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Oh, na sauti zetu tunakuabudu wewe Bwana, Mfalme wa milele, Bwana mwenye nguvu. Oh, haleluya. Hey, Yesu, haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
haleluya,
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
haleluya,
Haleluya.
Yesu,
Oh, haleluya.
Kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Wewe ni furaha yangu, wewe ni amani yangu. Wacha nikuabudu Mungu wangu, nikuabudu wewe. Unanijua oh, zaidi ya ninavyojijua. Nimekuja uweponi mwako nikuabudu Mungu wangu. Twende kwa nani? Kwako kuna majibu ya maswali yetu. Wacha tukae uweponi mwako tukuabudu wewe Bwana. Umeinuliwa juu, umetukuka Bwana, wastahili. Oh, wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili, ee Yesu.
Tena wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili, ee Yesu.
Unaweza ukafungua kinywa chako ukamwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru kwa ajili ya jioni hii tena. Kila mmoja tu nenda mbele za Mungu, mshukuru, mwabudu Mungu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, uaminifu wako ni vizazi na vizazi. Wewe ni wa jana, ni wa leo, ni wa kesho na hata milele. Alfa na Omega, Mungu usiyeshindwa. Jina lako limetukuka juu ya majina yote. Wafalme huja, wafalme hupita, miungu ya dunia huja na kupita. Wewe unabaki kuwa Mungu unayestahili kuabudiwa. Ndio maana tuko mahali hapa tunapaza sauti zetu mbele ya kiti chako cha enzi, maana tunajua hatuna Mungu mwingine anayetupenda, anayetuwazia mema, anayejishughulisha na mambo yetu, anayetutendea makuu, anayetufanyia njia pasipo na njia, ila ni wewe peke yako, mfalme wa wafalme. Tuko mahali hapa kukuabudu wewe, kukushukuru wewe kwa mambo mengi mema uliotutendea. Umetulinda, umetutunza, umetuponya na magonjwa, umetuepusha na ajali, umetushika mkono wakati adui amekusudia mabaya dhidi yetu. Wewe Yesu ulitushika mkono na kutuvusha majaribu yalivyokuja, umetuvusha. Unastahili kuabudiwa e Bwana. Mioyo yetu ina shauku ya kukuabudu wewe, maana wewe ni mwema, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri maishani mwetu. Tumeuona uzuri wako, tumeuona upendo wako, tumeziona baraka zako, tumeziona nguvu zako, tumeuona wokovu wako. E Bwana, tunakupazia sauti zetu jioni hii tena tukikushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Utabaki kuwa Mungu, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu, unayeweza mambo yote, unayejua mambo yote, una nguvu juu ya wafalme, una nguvu juu ya shetani, una nguvu juu ya wafalme wa dunia, una nguvu zote, una nguvu zote. Haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, unastahili peke yako e Bwana. Tumekuja jioni ya leo, tuna imani na wewe, tunaona fadhili zako, tunaona nguvu zako maishani mwetu, tunaona ukitutoa hatua moja na kutupeleka hatua nyingine. Ndio maana tumekukimbilia wewe, kama Daudi alivyosema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. E Bwana, nasi tunajua tukikimbilia kwako hatutaaibika milele, maana wewe ni Mungu unayetupenda. Chini ya mbawa zako umetuficha, umetukumbatia. E Bwana, wacha tukushukuru, wacha tukuabudu, wacha tukutukuze. Wewe ni Mungu peke yako. Utabaki kuwa Mungu maishani mwetu, utabaki kuwa Baba maishani mwetu, utabaki kuwa mlinzi maishani mwetu, utabaki kuwa Mungu wa familia zetu, utabaki kuwa Mungu kwenye kazi zetu, utabaki kuwa Mungu kwenye afya zetu, utabaki kuwa Mungu kwenye kanisa lako, utabaki kuwa Mungu kwenye kila jambo maishani mwetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Nasi hatutanyamaza, tutakusifu, tutakuabudu, tutakutukuza, maana wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema unayejali watoto wako.
Tunakuabudu, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunajikabidhi kwako e Baba mwema, uendelee kusema na watoto wako, uendelee kusema nasi e Bwana, ukaendelee kutugusa na mioyo yetu. Neno lako litakapopita mahali hapa likakutane na haja za mioyo yetu, kwa maana wewe ni Baba, unajua mahitaji ya watoto wako. Kila aliyekuja mahali hapa ukutane na haja ya moyo wake, katika jina la Yesu. Uwepo wako uende nasi katika ibada hii, kibali chako na nguvu yako yatamie ibada hii ya jioni ya leo. Uturehemu na kutusamehe ikiwa kuna jambo lolote linaweza kuzuia nguvu yako katikati yetu. Damu ya Yesu inayonena mema ipite katikati yetu, itutakase, iondoe kila kizuizi, iondoe kila dhambi, uovu na makosa katikati yetu. Uwepo wako tufunike mahali hapa e Bwana, nguvu zako zitufunike mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaweza kuinua mikono yako juu kampigia Bwana Yesu makofi mengi. Kama unaweza kupiga vigelegele, piga kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena, ongeza tena. Ongeza tena jamani, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Wakina mama, kama unaweza kuongeza vigelegele, ongeza kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana, uinuliwe,
Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana.
uinuliwe Bwana, uinuliwe, lelele, oh, uinuliwe wewe Yesu, uinuliwe, Matendo yako ni makuu yanatisha, uinuliwe Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe,
Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe Bwana wa mabwana.
uinuliwe Baba, oh, uinuliwe, uinuliwe Bwana, tena uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa na heshima za mioyo yetu. Asante kwa nafasi ya pekee umetupa tena kusogea mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema. Katika majira na muda huu ambao Bwana umetupa hii neema, tunamwalika Roho wako Mtakatifu atusaidie. Simama upande wetu, pigana upande wetu, maana tunakuhitaji Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakiri ya kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi, bali kwa jina lako Yesu unatuwezesha. Msaidie baba huyu na mama huyu wanaotusikiliza kwa njia ya online TV, wanaotutazama kwa njia ya television, wanaotusikiliza kwa njia ya redio, mahali popote pale sauti yangu inaposikika na kufika, na achilia Roho wako Mtakatifu, Roho wa kufundisha na kufundishika, na damu ya mwana kondoo Yesu inene mema. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusaidie tena siku ya leo. Tunahitaji kukusikia, tunahitaji kukuona, tunahitaji kujifunza kwako. Mungu, wahimize wanaokuja kwa ajili ya semina hii. Roho Mtakatifu, wakumbushe, wahimize, tembea pamoja nao ili wafike hapo wakiwa salama. Nasi tunaibariki jioni ya leo, ikafanyike baraka. Tunaachilia baraka zako kwenye jioni ya leo, maana mdomo wangu umejaa baraka, nami nitakapoziachilia zitatufikia, zitatukalia, zitakuwa zetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Kumbuka leo ikiwa ni siku ya ngapi? Ya tatu. Leo ikiwa ni siku ya tatu katika semina yetu inayoendelea katika usharika huu wa Msasani, Wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri na Dayosisi ya Mashariki na Pwani, yenye kichwa kinachosema jifunze kuibariki na kuiombea siku yako ili kutengeneza hatima yako. Jifunze na kuibariki na kuiombea siku yako ili kutengeneza hatima yako. Na neno linalotuongoza ni ile Yeremia 29 ule mstari wa 11, nitaenda mpaka ule wa 13. Maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nami mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nabii Isaya 33. Kitabu cha Nabii Isaya 33. Hii ni mistari ambayo Bwana ametupa iwe pilot katika safari yetu hii ya siku 8, na leo ikiwa ni siku ya tatu. Isaya 33 ule mstari wa 6 anasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele, na hekima na maarifa, na kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Jifunze kuiombea siku yako inapoanza. Jifunze kuibariki siku yako inapoanza. Jifunze kuyabariki majira mapya unayoyaingia au unayotegemea kuyaingia, ili milango ya yale majira mapya ifanyike baraka. Mambo matatu. Jifunze kuiombea siku yako inapoanza. Itamkie mema. Tamani kujua Mungu nataka afanye nini katika siku inayoanza. Tamkia mema katika biashara unayoanza. Tamkia mema katika siku ya kuajiriwa kwako kazini. Tamkia mema katika mwanzo au vyanzo vyako vya mapato. Vitamkie mema. Lakini jifunze kuvibariki. Bariki vyanzo vyako vya mapato. Bariki mwanzo wa vyanzo vyako vinapoanza, viwe vya biashara, viwe vya kazi, viwe vya mipango, vibariki, viombee. Unapobariki na kuachilia baraka kwenye vyanzo vyako vya mapato, vya kazi, vya biashara, vya afya, maana yake unaviunganisha na ile baraka ya Mungu. Kumbuka, hakuna mwaka usio na siku. Lakini bariki majira mapya. Jana nilieleza kidogo kitu cha majira mapya. Kila mtu anayo majira mapya kwenye maisha yake. Sizoni yangu sio sizoni yako. Na yale majira mapya unayoyaendea au unayotegemea kuingia, yaombee. Okay, labda niseme machache, majira mapya machache, machache. Watu wengi sana wanapenda kula keki ya birthday bila kuombea majira wanayoyaendea. Mwaka unapoisha na mwaka unapoanza, hayo ni majira mapya. Unapoolewa, hayo ni majira mapya. Leo nikawapigia wanandoa fulani simu. Mungu amewabariki mtoto jana wa kike. Wamemsubiri kwa miaka 7. Na Mungu amewapa mtoto jana. Alafu nikamgeukia yule, nikampigia yule mwanaume, nikamwambia, hello, you know that that's a new season. Mlikuwa mnaenda mnakotaka, mlikuwa mnachelewa nyumbani mnakuja mnakotaka, mlikuwa mnatembea mmeshikana mikono, jambo jema kweli, lakini kuna limitation now kwenye nyumba yenu. Akaniambia how? Nikamwambia ni season mpya baada ya jamaa kuja jana. Hamtatembea kama zamani, hamtaishi kama zamani. Maisha yenu na mfumo wenu wa maisha umebadilishwa na mtoto aliyezaliwa. Atahitaji care, atahitaji muda, atahitaji uangalizi, atahitaji kukaa naye, atahitaji kufundishwa, atahitaji kuelekezwa. Anachukua baadhi ya muda wenu unaenda kwake.
Kwa hiyo kuna freedom ameiondoa. Mlikuwa mnaweza kusafiri wenyewe wawili mkakaa huko, mnaweza kuchelewa kuja nyumbani, mkifika mnakanga yai lenu na mkate, maisha yanaendelea. Lakini sasa, kamwambia, unajua kitu gani kingine kimebadilika? Mlikuwa wangapi? Amekuja automatic watatu, analeta wanne. Wanne unajua ni nani? House girl. Kwa hiyo tayari mfumo wa maisha umebadilika, imekuwa familia kubwa yenye watu. Kwa hiyo hawezi kuishi kama ulivyokuwa unaishi zamani. Kwa hiyo hayo ni majira mapya. Kwa hiyo unapopata mtoto, hayo ni majira mapya. Unapopata wajukuu, hayo ni majira mapya. Haleluya. Unapoanza kuozesha, hayo ni majira mapya. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu yanatawaliwa na seasonal. Na ndio maana majira yaliumbwa kabla mwanadamu hajaumbwa. Okay, mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Ya sita. Majira yaliumbwa siku ya ngapi? Ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo mwanadamu alipokuja akakuta majira yameumbwa. Yeye kazi yake ni kufit in. Ngoja tusome hapa kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 sana. Na ndio maana Nabii Isaya anasema majira yako yatakuwa majira ya kukaa salama, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa salama. Hebu tuende kwenye Mwanzo. Angalia ule mstari wa 14. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kuna kitu anasema pale, dalili. Dalili. Wengine wanapenda kutumia neno ishara. Ishara. Anasema iwe dalili na majira na siku na miaka. Kwa hiyo siku moja ikiharibika inaweza kuharibu maisha yako. Okay. Ngoja nikusaidie kitu hiki, kitakusaidia. Mtu mmoja akaniambia, siku nilipoanza kuvuta bangi sikuweza kuacha tena mpaka nimekuwa addicted. Lakini kuna siku aliyoanza. Kwa hiyo utaona siku jinsi ambavyo kuna watu ambao maisha yao yaliharibiwa na siku hii. Kuna watu hapa na wengine wanaosikiliza kwenye vyombo vya habari huko kwenye social media wameharibiwa maisha yao na siku hii. Mmoja akanitumia jana message, akaniambia, mwalimu, kwa nini unafundisha somo gumu namna hii? Maisha yangu yameharibika kabisa na yaliharibiwa kwa siku hii moja. Moja tu niliyopata ajali. Hiyo siku imeharibu maisha yangu yote. Mimi nimekuwa disabled. Kwa hiyo nasikia kumbe ningeilinda ile siku, kumbe ningeiombea ile siku. Mwalimu, kwa nini hukufundisha mambo mapema? Nikajua, nikaiombea hiyo siku. Na siku hiyo, ngoja nikwambie mwalimu, Roho Mtakatifu alisema na mimi nisisafiri, nikakaidi nikasafiri. Now I am a disabled. Siku. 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 Kwa hiyo watu wengi sana wanaidharau siku, hawaiheshimu siku. Nataka ubadilishe mtazamo wako kuanzia leo, uanze kuiheshimu siku. Siku inaweza kukupa utajiri, siku inaweza kukupa umaskini, siku inaweza kuwa ya baraka, siku inaweza kuwa laana. Siku. Kwa hiyo anazungumza vitu pale, anasema kuna dalili, kuna majira na kuna siku na kuna miaka. Mstari wa 15 anasema ndiyo, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Akafanya na nyota pia. Okay, siku inatoa maamuzi. Hiyo ngumu kidogo. Siku inafanya maamuzi. Inafanya maamuzi kulinganisha na mbegu ulioipanda katika siku. Watu wengi sana hawajui kwamba siku ina maamuzi. Na kinacho control siku ni jua, mwezi na anga. Watu wengi sana hawajui kwamba anga, Kuna mchana kuna jua na jua linatawala. Watu wengi hawajui kwamba usiku kuna mwezi na mwezi unatawala na kufanya maamuzi duniani. You know maamuzi gani anafanya? Hebu fikiri giza liingie mchana ndio utajua. Kwa hiyo hivi vina nguvu ya kufanya maamuzi pia juu ya watu, japo hatukuumbwa tuviabudu, lakini viko empty, vinasubiri sisi tuachilie neno la Mungu ndani yake ili kutokee kitu cha baraka. Okay, utaniuliza vinatawalaje? Turudi tena hapa kwenye Mwanzo. Anasema hivi, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana. Sasa siku Mungu akinipa kufundisha somo la anga ambalo ni somo gumu kidogo, maana mpaka nafundisha tropical Capricorn. Kitu gani kinatokea jua linapokuwa Capricorn? Kitu gani kinatokea jua likiwa equator? Kiroho. Wachawi wote wanasubiri jua likiwa equator, wanaenda kunuiza equator against na Christianity. Okay. Nyinyi inawezekana mjui, kabla Gaddafi hajafa aliwahi kwenda Uganda kufanya ziara Uganda. Taangalia kwenye vitabu vyangu utakumbuka alikuwa mwaka gani. Na wakati ule alikuwa na vuguvugu la kuitawala kuwa na Afrika kuwa na rais mmoja. Sijui wangapi wanakumbuka hiyo vuguvugu. Na yeye ndiye awe rais. Kwa akafanya ziara ya Uganda. Na ziara aliyoifanya Uganda, in fact alikuwa ameifanya seasonally ambayo jua litakuwa ikweta. Kwa hiyo, na kitu cha ajabu sana kilifanyika Uganda. Museveni alimwachia ikulu, akaondoka akamwachia State House ya Uganda. Na wale askari wake wakashusha bendera ya Uganda wakapandisha bendera ya Libya. Alafu akaondoka bila kumwaga mwenyeji wake kwenda pale kwenye mstari wa ikweta. Kwa nini? Alitaka kufanya manuizo pale kwenye mstari wa ikweta ili apate power ya kuwa rais anayetawala Afrika. Wakati huo waombaji wa bara la Afrika nao walikuwa Kinshasa, Kongo, wakiomba kwenye ikweta. Mimi ni member wa African House of Prayer. Kwa hiyo tunapata information kwamba wakati nyinyi mnaomba hapa DRC, tayari jamaa yuko kule. Unajua kilichotokea? Aliondoka kule bila kumwaga mwenyeji wake. Maombi alimvuruga, akaondoka kule bila kumwaga mwenyeji wake. Nini ninacho kusema? Kuna vitu vinaachiliwa. Okay. Okay. Wangapi wanajua ya kwamba watu wote ambao wana mental health problem zina work wakati wa giza, wakati mwezi umekuwa giza kuliko mwezi ukiwa angavu? Okay, wangapi wanajua kwamba watu wanaopata wenye ugonjwa wa kifafa wanaanguka wakati wa mwezi mchanga, hawaanguki wakati wa full moon? You know why? Uko controlled na majira. Nenda kamtafute daktari wote yoyote yule wa health, wa afya ya akili, atakueleza. Nenda pale Muhimbili, the season ambayo ni kati ya March na April, wanakuweka wagonjwa wengi sana wa akili hospitalini kuliko kipindi kingine chochote. Na problem wanaipata sana wakati ambako mwezi ni giza. Okay. Okay. Tumainiel hili unataka kusemaje? Nikazieni macho. Umewahi kufuatilia ajali zinatokea majira gani? Nenda kafuatilia ajali za barabarani. Zinatokea wakati wa mwezi mpevu. Kwa nini wanakamata hizo siku za mwezi kucontrol baadhi ya vitu kwenye maisha yao, kwenye eneo la kiuchumi? Kwa hiyo lazima tuombe seasonally. Ukimaliza kushika maombi kwenye siku, anza kuomba seasonally. Okay, wamama mko hapa? Wamama mpo?
Hivi unajua mzunguko wa wakina mama unategemea siku? Ukiona mzunguko wako hauko sawa, maana yake siku zako zimevurugwa. Wanachokimbilia ni kuvuruga siku zako. Kwa hiyo kuna watu hapa hawajawahi kuona, umevurugwa. Kuna wengine wanaona hawaoni, wanaona hawaoni. Na kama ni hivyo, manake mfumo wako wa uzazi umevurugwa. Okay, wangapi wa mama wanajua zaidi kuliko wa baba? Si unajua ni mtoto azaliwa anakaa wiki ngapi? 38, 39. Kwa nini ukaunti siku? Si umesogeza tu badala ya kukaunti siku ukakaunti wiki. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya siku. Ndio maana Ayubu anasema na ilaniwe ile siku ambayo mimba iliingia kwenye tumbo la mama yangu ili mimi Ayubu nizaliwe, na ilaaniwe, iwe giza, iwe tasa, isiwe na nuru, isiwe baraka. Kwa nini? Nataka nikwambie, mtu akitaka kucheza na maisha yako anakijua. Wengi mnajisifia, mna posti na birthday date zenu, akitaka kuchezea anakuchezea kwenye birthday date yako. Nyinyi ni wa digito, mbona mnaangaliana? Anacheza na ile date. Unajua ile tarehe yako ya kuzaliwa imebeba blessing yako. Na ndio maana akasema mtoto akizaliwa it's heated. Sijui nitumie lugha gani rahisi. Yaani mtoto anapozaliwa kishindo chake kinasikika duniani. Laiti Mungu angetupa masikio ya rohoni ya kufika kule leba, alafu sikie vishindo vya watoto wanapozaliwa. Mama anapopush mtoto anapozaliwa, yule mtoto anapokuja anakuja na kishindo. Na ndio maana una watoto hujui ni nani. Kwani unajua watoto wako ni nani? Subiri saa inakuja, kumbe tumbo lako limebeba rais wa nchi. Kwa sababu anapokuja wamebeba baraka, na zile baraka zinakuja kwenye ile siku, lakini adui anakaa kwenye lango la siku ili kuhakikisha anavuruga kila kitu kinachokuja na yule mtoto. Nataka nikwambie Mungu ametupa watoto waliobarikiwa sana, lakini katikati ya safari, siku iliharibiwa. Na juzi nikakwambia, jana nikakwambia, saa nyingine ni nasi. Sasa hujui kujikung'uta. Na sasa aka kamezaliwa kamekunja uso aka. Aka atakuwa kachoyo tayari. Katoto ka watu ndo kamezaliwa. Nani amekutuma? Kwa hiyo saa nyingine nasi wanaachia maneno. Na saa hiyo mama bado ana maumivu, kwa hiyo hata sikii. Anasema haka kamezaliwa, ai haka. Du. Hivi na wewe umezaa mtoto? Du, hii ni hasara. Kwa ndio maneno yanaanza kupandwa kwa mtoto wako. Kumbuka siku ni matokeo ya mbegu ulioipanda. Haleluya. Haleluya. Mbona leo mnanikazia macho hivi? Twende tu taratibu. Kwa hiyo katika siku kuna lango linaitwa lango la siku. Lazima kusimama katika lango la siku kuhakikisha ya kwamba mfalme wa utukufu ndiye anayekaa kwenye lango la siku. Okay. Wangapi wamewahi kusoma katika Daniel 7:22? Watu wetu wa IT sijui kama wako kule, wako vizuri kwenye Biblia. Tuleteni Daniel 7:22. Watu wetu wa ICT kama wako vizuri watuletee Daniel 7:22. Daniel 7:22. Hebu tusome kwa sauti. Hata atakuja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Majira akawadia, watakatifu wa umiliki ufalme. Ni nani anayetakiwa kukaa kwenye lango la siku? Mzee wa siku. Mzee wa siku ni nani? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu rudishe tena, hebu rudisha tena. Hata akaja huyo mzee wa siku, hakuja peke yake, na hao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu.
Na majira yakawadia, watakatifu wakamiliki ufalme. Angalia neno ufalme limeandikwa kwa herufi ndogo, halikuandikwa kwa herufi kubwa. Kwa maana yake ni ufalme wanaopewa wanadamu duniani. Kwamba unapokaa kwenye lango na mzee wa siku ataachilia ufalme uwe juu yako. Na ndio maana ile neno ufalme limeandikwa kwa small letter, maana yake ni ufalme wa wanadamu wanaopewa na huyo Mungu ambaye ni mzee wa siku. Sasa fikiri katika maisha yako, nani amekaa kwenye lango lako la siku? Nani amekaa kwenye lango lako la birthday ya kuzaliwa? Nani amekaa kwenye lango lako la biashara? Nani amekaa kwenye lango lako la kazi? Nani anamiliki hilo lango? Wakitaka kukuondoa na kuondoa, wakitaka kukuchezea na kuchezea, maana hujamweka mzee wa siku akae kwenye siku ya kwenye lango lako. Wakija mlangoni wanakutana na mzee wa siku, sawa sawa na Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 10, anasema fungueni enyi malango ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Ni Bwana hodari wa vita. Amekaa wapi? Malangoni. Kwenye lango lipi? Kwenye lango la siku. Oh, Bwana Yesu nisaidie. Hebu tuende kwenye Yeremia. Ora pasekendrebokoshika. Nehemia, sio Yeremia, Nehemia. Ukijua kuyamiliki malango yako ya siku, hakuna mtu atakaye kuchezea. Hakuna. Hakuna. Angalia kwenye malango anatakiwa kae nani? Watu wa IT tusaidie. Nehemia 12:30. Nehemia, kitabu cha Nehemia 12 mstari wa 30. Tusome kwa sauti, macho ubaoni, macho ubaoni, tusome kwa sauti, 1 2 3. Wakajitakasa, wakatakasa watu wao, wakatakasa na ukuta. Maana yake kazi mojawapo ya siku, hakikisha wewe ni kuhani kwenye ukoo, wewe ni kuhani kwenye nyumba yako. Katika siku inapoanza, kaa kwenye malango, watakase watu wa nyumbani mwako, takasa na ukuta. Wangapi wanajua ukuta ni upi? Sio ukuta ule wa nyumbani kwako, bandari na wote wanaokaa nyumbani kwako wote. Wakatakasa kuta, wakatakasa watu. Wakimaliza wanaenda kwenye lango la siku. Siku sikia neno la Bwana, siku sikia neno la Bwana. Bwana asema hivi, na inawezekana kama umelijaza neno la Kristo ndani yako. Hebu rudisha tena ule mstari. Makuhani na Walawi wakajitakasa, wakatakasa watu, wakatakasa malango na ukuta. Ngoja tusogee mbele kidogo kwenye Nehemia huyo huyo 19, sorry, 13:19, 13:19, 13:19, 20 na 21. Macho ubaoni. Hebu tusome kwa sauti, 1 2 3. Ikawa malango ya Yerusalemu ilipoanza kuagiza kabla ya Sabato, niliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato iishe. Na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango, ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato. Nenda 20. Basi wenye biashara na wachuuzi wa bidhaa za kila namna wakalala nje ya Yerusalemu mara mbili tatu. Nenda 21. Ndipo nikawashuhudia nikawaambia, mbona mwalala mbele ya ukuta? Mkitenda hivi tena nitawakamata. Tangu wakati ule hawakuja tena siku ya Sabato. Hata ukiweka walinzi wanakuja, wanategea, wanaangalia. Kuna walinzi lakini bado wanaangalia. Ukiacha tu wazi wanaingia.
Kwa hiyo tunaona wakawatakasa. Okay, wangapi wamewahi kwenda Israel? Waliowahi kwenda Israel wanajua it's a by law katika mji wa Yerusalemu, siku ya Jumamosi, siku ya Sabato tunakula kiporo. Kwa hiyo sisi watu wa tourist tunaondokaga siku ya Ijumaa kabla Sabato haijaanza, tunaenda Tiberias au tunaenda Jaffa au tunaenda mji mwingine, kwa sababu Yerusalemu till now, mpaka leo is a by law kwamba siku ya Sabato kama unakaa gorofa ya 20 ukibonyeza lifti pap, inakwambia Shabbat, haifunguki, inakuletea pale Shabbat. Kwa hiyo utapanda hizo ngazi. Kwa hiyo tourist tuna tabia kuhama Ijumaa isitukute Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu toka wakati wa Nehemia mpaka leo wana implement. Lakini mimi nataka uangalie ule mstari wa 19. Hebu turudishie mstari wa 19. Mstari wa 19. Anasema ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe. Unajua kitu anachozungumza hapo, Shabbat ni seasonal, ni lango la ibada yao. Okay, labda niseme kitu kingine kitawasaidia sana hapa. Kila wanapokuwepo kwenye Shabbat wanabatiza vyombo kabla. Sasa sisi tunahangaika na ubatizo, Wayahudi wanabatizaga vyombo, vinatakaswa kwa ajili ya chakula cha Shabbat. Sasa Sabato hii sio Sabato dini tulionayo, ni vitu viwili tofauti. Wanasafisha vyombo na mama anatengeneza chakula cha Shabbat, na chakula kile kinaliwa siku ya Jumamosi. Sasa kabla ya kula chakula ni lazima baba, mama awaite dining. Baba karibu dining. Njoo mzee. Karibu kwa ajili ya chakula. Alafu baba anakuja. Ameitwa na mama. Mama mchungaji njoo. Alafu na binti yetu njoo. Kuna kijana wa kiume hapa? Aruke mara moja huko. Na kijana anakuja. Sasa kabla ya kwenda kufunua chakula cha Sabato wale, mama anambariki mume wake. Anamwambia uwe Ibrahim, uwe Isaka, uwe Yakobo. Na anamsomea Zaburi ya kwanza. Uwe kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na lolote ulifanyalo likafanikiwe. Alafu na baba anamgeukia mama, anambless, anamwambia uwe Ruth, uwe Naomi. Wanawake wengi nimewaona wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi wote, na katika tumbo lako wazaliwe adui wa adui wa Israeli. Ndio maana vita vya adui wa Israeli havitakwisha, kwa sababu wanafundishwa hivyo kila Jumamosi kwamba kila tumbo la mwanamke wa Kiyahudi limzae mtu ambaye ni adui atakayekuwa adui wa Israeli. Anasema hivyo ndivyo ninavyokubariki mke wangu. Alafu mama anageuka, anambariki mtoto wake wa kiume, uwe kama mshale wa asubuhi, uwe kama umande wa asubuhi, uwe wewe Ibrahim, uwe wewe Isaka, uwe wewe Yakobo. Kwako kusiwe na tasa, kwako kusiwe na mgumba, kwako kusiwe na kuharibika mimba. Hivyo ndivyo ninavyokubariki kijana wangu, ukabarikiwe uingiapo, ukabarikiwe utokapo, na maisha yako kuanzia leo yawe baraka, na katika viuno vyako waje watoto wa kike na wa kiume waitawale Israeli na kuimiliki. Niambie, nani ataitawala Israeli na kuimiliki? Hakuna, kwa sababu kila Jumamosi lazima wa declare. Alafu na baba naye anambariki binti yake, anamwambia uwe Ya mwisho baba, mara ya mwisho ulimbariki lini yule mama? Hata siku moja. In fact, kwanza nabusu wa mwisho ulikuwa wakati wa honeymoon. Imetosha jamani, simrudi mkae. Angalia hiyo siku ilivyo very sensitive kwako. Lakini nimeacha baadhi ya vitu wanakumbuka na ile covenant ya Mungu aliyoingia na Ibrahim. Mara ngapi umewabariki watoto wako? Mara ngapi umewatamkia mema? Mara ngapi umesema katika uzao wa tumbo langu hapatakuwa na tasa, hapatakuwa na kuharibika mimba? Mara ngapi umewabless watoto wako wa kiume wawe kama mshale wa ujanani, adui asiwaone, wabarikiwe. Wangapi umembariki mume wako na kumbless unapoenda kazini, unapotoka kwenye malango haya, mume wangu ukabarikiwe, Mungu wangu, mume wangu ukapate kibali mbele za watu unaofanya nao kazi, ukabarikiwe baba, nenda na baraka za Bwana, maana hizo baraka zitakaa juu yake, zitatembea pamoja na yeye, zitarudisha baraka nyumbani kwako tena. Kwanza sijui hata nimetoka wapi na wewe. Hayo ndio ya Waafrika. Yaani sijui hata wakati unanioa nilikuwa naangalia wapi. Hii ndoa lazima ivunjike. Sijui kama mwaka huu utaisha. Hayo ndio maneno tunayoachilia kwenye siku. Unajua na kuvumilia vumiliaga tu. Ndoa sio jela. Haleluya. Lakini angalia kama mtaomba pamoja, utambariki mwenzako, maisha hayawezi kubaki kama yalivyo, lazima yatabadilika, kwa sababu baraka zinakaa mahali ambapo Bwana ameachilia baraka. Nataka muanze tena, nataka mkajenge tena, nataka mkaanze upya, nataka mkatengeneze tena. Kuna jambo naliachilia hapa ili kutengeneza kizazi kingine kilichobarikiwa. Oh, haleluya! Na tunaanzia wapi? Kwenye siku. Change your mindset juu ya familia yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama na wakwaza semeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu natamani moyoni mwangu. Siku nilipo Mungu aliponifundisha, kuna vitu na viapply kwenye maisha yangu. Ukija nyumbani kwetu utashangaa. Kuna vitu tunaviapply, kuna vitu tumevikataa, kuna vitu tumevikataa kabisa visitokee kwenye familia ya kwetu. Tunajaribu kuangalia na kuchunguza kwenye ukoo kuna nini. Kuna vitu tunasema hivi vilikuwa kwenye ukoo, lakini mimi ni uzao mteule, ni mtu wa miliki ya Mungu, havitatajwa kwangu. Mimi ninahama, mimi nahama, naondoka kwa uzao mteule, uzao wa Ibrahim, kwa sababu kubariki na kubarikiwa kuko kwenye uwezo wa kinywa chako. Si Biblia imesema laana na mauti viko kwenye uwezo wa ulimi. Anasema apendaye atakula matunda yake. Unapanda nini kwenye siku yako? Mimi sihangaiki na wiki, sihangaiki na mwezi, nahangaika na siku. Maana siku yako imebeba wiki yako, imebeba miezi yako, imebeba miaka yako. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kama unanielewa mshangilie Bwana. Kwa hiyo kwenye lango linasubiri ulitamkie neno. Lango la siku, lango la wiki, lango la mwezi, lango la miezi, lango la mwaka. 2024 ilipoanza umeitamkia nini? By the way, niangalie machoni. Nasema kwako kama nabii. By the way, mwaka wa 2024 ni mwaka wa neema. Okay, nisikilize. Kuna season imefungwa 2023 na Mungu. Kuna season imefungwa 2023. Sasa nisikilize. Sikilize. Kati ya 15 mpaka 23 ni miaka mingapi?
Ngoja nibadilishe kidogo. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, Roho Mtakatifu akiniambia change kidogo. Angalia kati ya 19 mpaka mwaka jana ni miaka mingapi? Si hesabu ya haraka tu hiyo. 19 mpaka 23. 4. Haya, ongeza mitatu nyuma yake. 7. Miaka 7 kuna watu walikata tamaa. Kuna watu biashara zilikufa. Kuna watu kampuni zilikufa. Mungu ana neno nao. 24 kwenda mbele wana miaka 7 ya utele, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya kampuni kurudi, miaka 7 ya kuinuliwa. Kuna watu kuanzia mwaka huu watafutwa machozi yao. Kuna watu kuanzia mwaka huu vilivyoliwa na madumadu na nzige na parari, Bwana atarejesha. Kuna watu ambao walikuwa wamekata tamaa, Bwana anawarudisha kwenye nafasi tena, anawarudisha kwenye nafasi zao tena. Take note for me. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wamesema losia, ghafla Mungu anaanza tena na wao. Kwa hiyo toka mwaka 2024 ulipoingia, angalia mindset yako, hauwazi kama mwaka jana, haupangi kama mwaka jana. Kwa hiyo nataka nikwambie 24 kwenda miaka mingine 7 ijayo ni ya utele, ni ya neema, ni ya baraka, lakini jifunze kuweka akiba. Biashara zilikufa, ziliuawa, ziliharibika, zilipotea. Na ujue hiyo season ilikuwa ngumu, maana iliondoka na watu. Kuna watu walikufa. Lakini 24 nuru imewazukia. Kuna watu wanahangaika na uzee, katikati ya uzee wao nuru imewazukia. Kuna watu walikuwa wamekata tamaa na kuanza kuhand over na kuanza kuhand over. Baraka bado iko kwako mama, usihand over. Maana ile nyota ya baraka bado iko kwako, haiangalii umri, bado iko kwako. Sit for your position. Utakapozuru wengine usinipite Bwana. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Badilisha mindset yako. Kuna kitu Mungu anaachilia sasa. Anaenda kurudisha vilivyoliwa na nzige na parare na madumadu. Na Biblia inasema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kama ulikuwa na biashara hujalipia leseni, kalipe. Kama ulikuwa na biashara umefunga, kafungue. Kama kuna mahali ulikuwa umerudishia mlango, fungua mlango. Saa imefika ya kurudishiwa vile tulivyopoteza na vilivyoharibiwa. Oh, haleluya. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Aseme amen kubwa. Aseme amen kubwa. Haleluya. Na this blessing inapita kwenye age fulani ya watu waliokuwa wameumizwa. Wakati nyinyi mmeumizwa wa hiyo age, kulichipuka wafanyabiashara wapya, watawashangaa na wakafikiri mmekufa, wakafikiri biashara zenu zimekufa, wakafikiri haziendelei tena, wakasema sasa sisi ndo tuna take over. Kibao kimegeuka, kibao kimegeuka. Watakuja kujifunza kwako, kwa sababu wewe umepita hiyo ilikuwa shule, hiyo ilikuwa shule na umekwisha kufaulu, umeingia 24. Kuna vitu vitabadilika. Kuna watu wataextend makampuni, kuna watu wataextend mipango uliyokuwa nayo. Nataka nikwambie, mwingine ananiuliza swali, mwalimu, mbona na mtaji uliondoka? Usiogope habari ya mtaji. Kuna mtu ataleta mtaji uko umekaa. Kuna wazo lako ni mtaji, mtaji wako utatokea mara. Usiogope, pokea neno la Bwana. Hilo neno la Bwana likafanyike mwili kwako, likazae matunda na matunda yakaonekane. Piga kelele kwa Bwana. Lango lingine la muhimu sana ni mchana na usiku. Jana nilikuambia huwezi kutenga mchana na usiku. Biblia inasema mchana na usiku ni siku. Haujanisikia? Biblia inasema mchana na usiku ni siku.
Yaani huwezi kusema huu ni mchana na huu ni usiku, lakini mchana na usiku ni siku. Okay, tusome ile Mwanzo 14. Mwanzo 1:14. Mwanzo 1:14. Mwanzo 1:14 anasema hivi.